Kuna hii story ambayo nimeona kabisa imekuwa popular sana usiku wa kuamkia leo, na leo pia watu wengi sana mkuta anaiandika na kuidiscuss kinoma noma. Ni kuhusiana na Mnyamwezi kutoka Toronto, namzungumzia Drizzy, amemind lebo yake ambayo inamsaidia kudistribute music, inazungumzia Universal Music Group, wengi napenda kuita UMG. Amemind kwa sababu diss track ya mtu mzima Kendrick ambayo inaitwa Not Like Us ilikuwa distributed na wao au UMG. Sasa kwa nini amewashtaki? Anadai kwamba inaonyesha UMG walitoa pesa waende wakawape maybe Spotify, Apple Music, nini nini, digital platforms kibao, ili tu wa boost iweze kupata engagement kubwa kwa maana ya streams. Unaambiwa wametoa pesa hata kwa influencers tofauti tofauti kwenye social networks ili waweze kuiboost iweze kuondoka. Hata YouTube pia wamehusishwa humo ndani kwamba wanahusika kwa kupokea pesa kutoka UMG ili waweze kuiboost hiyo track. Hiyo ni kinyume cha sheria za kimaokoto pande za plus one. Kwa hiyo jamaa ameona okay, ndio mmenidisi, mmeniuma, kumbe mlijiboost pia. Sawa, ngoja nikafungulie mashtaka. So mpaka sasa unaambia timu nzima ya mtu mzima Drizzy Drake iko busy kinoma noma kuhakikisha kwamba hii kesi inasikilizwa na hawa jamaa zetu moja kwa moja inawezekana kuna kijifidia kitatoka mikononi mwao kitaenda kwa mtu mzima Drizzy Drake. We don't know ni hasira au kupagawa kwa diss track ambayo ilimbamiza za uso, ama ni kweli hiyo issue ipo na itasikilizwa na mahakama. Sisi ngoja tusiweke maneno mengi sana kwenye hili. Let us wait afu tusikilizie mahakama na timu zote tatu zitazungumza nini kuhusiana na huu mchongo wa Universal Music Group kumboost kidogo Kendrick na track yake ya Not Like Us, si ndio? Endelea kusikiliza Uplands FM, endelea kusikiliza Extra Flavor kwa sababu magoma yote ambayo yanafanya fresh in town, DJ Jeda ndo zamu yake ya kuhakikisha kwamba tuna pull up na kila kitu kinakuwa kinaenda sawa. Asante kwa kusikiliza Boda to Boda. Hakikisha pia na kesho na siku nyingine zote Monday to Friday nasikiliza show, kwa sababu hakuna sehemu nyingine ambayo unaweza kupata stories kali na exclusive kali kama ambazo unazipata hapa. Stick around.